Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair. Ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi ta'ala tunaendelea na somo letu la nahwu. Nahwu ni qawaidu lughati al-arabiyyati, kanuni za lugha ya Kiarabu. Na kitabu tunachotumia ni Matnu Ajrumia. Na kitabu hiki ni kitabu mashuhuri, kinafahamika sana na kinapatikana kila mahali. Na leo tumefika katika faslu, yani kipambanuzi, almu'rabatu, yanayoirabika, yanayopata irab. Anasema almu'rabatu qismani, yanayopata irabu yapo vigawanyiko viwili au yamegawanyika sehemu mbili. Qismun yu'rabu bilharakati, kipo kigawanyo kinairabika kwa haraka. Harakati maana yake ni haraka ambayo haraka ni dhammatu, fathatu, kasratu, sukunu. Ni dhamma, fatha, kasra na sukuni, hizo ndo irab. Wa qismun, na kigawanyo kingine, yu'rabu bilhurufi, kinairabika kwa herufi. Yu'rabu bilhurufi. Kwa hiyo fahamu kuwa ukisikia almu'rabatu au yanayopata irabu, basi ujue katika sentensi maneno ya Kiarabu basi ni vigawanyiko vyake ni viwili. Kuna yanayopata irabu kwa haraka ambayo ni fatha, dhamma, kasri, sukun, na yanayopata irabu kwa herufi. Tutakwenda kujua sasa hapa muda mchache yapi yanayopata irabu kwa haraka na yapi yanapata irabu kwa herufi. Anasema faladhi, na yale ama yale ambayo yu'rabu bil harakati, yanapata irabu kwa haraka au irabu ya haraka. Arba'atu anwa'i, ni aina nne au ni vitu vinne au ni mambo manne. Hayo ndio yanapata irabu kwa nini? Kwa haraka. Akaanza kufafanua hapo, al-ismu al-mufradu, kwanza jina pweke. Jina lilopwekeka basi linapata irabu ya, zinapata nini? Majina yaliyopwekeka yanairabika kwa irabu. Na pili, wa jamu takthir, na wingi uliovunjika pia una irabika kwa irabu ya haraka, maana yake napata irabu za haraka. Wa jamu muannathi salim, na wingi wa wanawake uliosalimika. Wa jamu muannathi salim, na wingi wa wanawake uliosalimika, nayo inapata irabu ya haraka. Walfi'lu almudhari'u, na kitendo cha mudhari'u, alladhi, ambacho lam yattasil biakhirihi shay'un, ambacho akikuungana, lam yattasil, akikuungana au akikushikana, biakhirihi, mwishoni mwake, shay'un, na kitu. Kuna kitendo cha mudhari ambacho mwishoni hakikushikana na kitu chochote, ipabaki vile vile katika asili yake. Tuendelee katika ufafanuzi zaidi. Anasema wa kulluha, na zote hizo, turfa'u bidhammati, zinapata irabu ya raf'u kwa dhamma. Manake irabu ya raf'u al-asliya Ya asili ni dhamma, au ya haraka, yani ya irabu ya rafu katika upande wa haraka, sio wa herufi. Upande wa haraka ni dhamma, ndio irabu yake ambayo ni alamatu aslia. Watunsabu bilfathati, na zinapata irabu ya nasbu na vinairabika kwa irabu ya nasbu kwa kuiwekea fatha, kwa fatha, bifathati, kwa fatha. Watukhfadhu bilkasrati, na vinapata khafdhu, irabu ya khafdhu au tunasema ya jarri kwa iliyokuwa maarufu. Khafdhu manake jarri, na vinapata irabu ya jarri bilkasrati, kwa kuwekea kasra, kwa kasra. Watujzamu bilsukun, na zinapata irabu ya jazmu kwa sukuni. Hizo zote hapo zilizopita, zilizopita hapo juu zinairabika katika namna hiyo. Na mfano kama tukisema turejee hapo kwa kutoa tu mfano haraka haraka ili tuweze kuelewa, manake mifano ndo inafanya kuelewa vizuri. Kwa mfano hapa aliposema falladhi yu'rabu bilharakati, ama yale yanapata irabu ya haraka, arba'atu anwa, ni mambo manne. Kwanza ismul mufradi, majina, jina la pweke, jina lilopwekeka. Ili jina lilopwekeka irabu zote zinaingia. Umeona bwana, katika irabu tatu, yani fatha, dhamma, kasr inaingia. Fi halati raf'u nasema mfano zaidun, fi halati nasbu zaidan, fi halati khafdhu au jarri nasema bizaidin. Hiyo ni mfano. Na hiyo katika jamu wa takthir, wingi uliovunjika hivyo hivyo. Unaweza mfano fi halati raf'a ar-rijalu au al-kutubu, fi halati nasbu ar-rijala au al-kutuba, fi halati jarri bimaana khafdhu nasema birrijali au bilkutubi na kadhalika. Kwa hiyo hapo hizo zote zinapata irabu katika zile irabu zinairabika kwa irabu zote kama alivyosema. Wajamu muannathi salim, na wingi wanawake waliosalimika pia ni hivyo hivyo. Mfano neno utumie fi halati rafu muslimatu, fi halati nasbu pia inaingia inakuwa muslimati, fi halati jarri au khafdh nasema bilmuslimati. Walfi'lu mudhari'u, na kitendo cha mudhari alladhi lam yattasil bi akhirihi shay, na ambacho hakikushikamana mwishoni mwake na chochote. Inabakia irabu yake inakuwa nini? Kwa mfano yansuru, yadhribu, inakuwa hivyo. Kwa hiyo huo ni mfano, turudi hapo kwa ajili tu ya kutoa tu mfano. Hapo anaendelea kusema wa kharaja an dhalika, na inatoka katika hayo thalathatu ashiyai, manake wa kharaja an dhalika, na yanatoka katika hayo thalathatu ashiyaa, vitu vitatu, vitu vitatu au mambo matatu. Jam'u muannathi salim, wingi wa wanawake uliosalimika. Hapo unatoka vipi? Katika upande wa nasbu anasema yunsabu bilkasrati, bimaana inapata nasbu kwa irabu ya kasri, bimaana inapata irabu Katika sura ya irabu inapatikana, lakini irabu yake inakuwa katika sura ya ukinyume. Ukinyume manake baada ya kuwa ni fatha katika nasbu inakuwa ni kasri. Fal ismu alladhi, na katika jina ambalo la yansarifu, ambalo halisalifiki, bimaana yukhfadhu bil fathati, napata jari kwa kuwekea fatha, bimaana irabu inapatikana irabu, lakini irabu yake inakuwa katika kinyume, manake baada ya kuwa nasbu ni fatha ni jari yake kuwa ni kasri na kuwa hapo ni fatha. Walfi'lu mudhari'u, na kitendo cha mudhari'u mu'tallu al-akhir, ambacho mwishoni kina ugonjwa, kwani kinakuwaje? Yujzamu bilhadfi nun, bihadfi akhirihi, kwani yenyewe inapata irabu kwa kuondoshwa pale mwishoni mwake, inapata irabu kwa ile herufi yenye ugonjwa kuondoshwa. Tutakuja kujua mbele ufahamu zaidi. Anasema walladhi yu'rabu bilhurufi, ama yale yanayoirabika kwa herufi arba'atu, yanayoirabika kwa herufi ni mambo manne. Arba'atu anwa'i, ziko aina nne, yani vitu vya aina nne ndio vinairabika kwa irabu ya nini? Herufi. Kama tulivyojua kule tumetoka katika irabu ya haraka, tunakuja katika kuelezea upande wa irabu ya herufi. Anasema kwanza at-tathniyatu, katika uwili. Kwanza tathnia, at-tathniyatu katika uwili. Pili, wa jam'u mudhakkari salim, na wingi wa wanaume uliosalimika. Tatu, wal asmaul khamsatu, na majina matano. Nne, wal af'alul khamsatu, na vitendo vitano. Hapo tutakuwa tumekamilisha hiyo vitu vinne. Wahi anavyo ni hivyo vitendo vitano hapa navifafanua. Yaf'alani, wataf'alani, wayaf'aluna, wataf'aluna, wataf'alina. Hivi ndio vitendo vitano. Aya, ufafanuzi anaendelea. Fa amma at-tathniyatu, ama katika uwili, faturfa'u bil alifi, vinapata irabu ya rafu kwa kuweka alifu katika uwili. Hiyo tathniyatu uwili unapata irabu ya rafu kwa kuweka alifu. Bimaana kwa mfano ukichukua neno rajulu, wakiwa wawili unasema rajulani, rajulani, manake pale katika lamu mwisho pale inaongezwa alifu na ile nuni. Kwa hiyo rajulani, wanaume wawili. Kwa hiyo fi harati rafu ndio inakuwa hivyo rajulani, alifu inawakilisha nini? Irabu ya rafu. Watunsabu bi tukhfadhu, watunsabu watukhfadhu bil ya'i, na inapata irabu ya nasbu na khafdhu au tunasema maarufu irabu ya nini? Jarri kwa ye, na inapata irabu ya nasbu ambayo ni ambayo inapata irabu ya nasbu na khafdhu ambayo ni jari kwa ye, kwa kuitia ye, bimaana alifu pale inaondoshwa au inabadilishwa na kwa ye katika, bimaana hiyo ni herufi. Mfano wake neno lilitaja nisema rajulani, unasema rajulaini, rajulaini, wanaume wawili. Fi halati nasbu inakuwa hivyo rajulaini, fi halati khafdhu au jarri pia inakuwa hivyo rajulaini, ye pale nawekwa. Wa amma na amma jam'u mudhakkar mudhakkari salim, na ama wingi wa wanaume uliosalimika, fayurfa'u, unapata irabu, yani unarufaishwa, unapata irabu ya rafu bilwawi, kwa kuweka wau. Anasema jina la wingi wa wanaume uliosalimika unarufaishwa, unapata irabu ya rafu kwa kutia wau. Tajua hapo. Wayunsabu wayukhfadhu bilyai, na inapata irabu ya nasbu na khafdhu, bimaana khafdhu tukisema jarri kwa ye. Haya, mfano wa hiyo jamu mudhakkari salimu fi halati rafu, katika hali ya kuwa imepata irabu ya rafu. Mfano wake useme almuslimuna, almu'minuna. Kwa hiyo wao ipo wapi? Pale kabla ya nuni mwisho, almuslimuna, kwenye mimu, baada ya mimu unaongeza wao yenye sukuni, wao. Sawa, hiyo ni alama ya rafu katika jamu mudhakkar salim. Na alama ya nini ya nasbu, aliposema wayunsabu, alama ya nasbu ni ipi? Ukisema almuslimina, kwa sababu alama ya nasbu ni ye, muslimina, baada ya nuni kuna ye pale yenye sukuni, almuslimina, almu'minina, ye pale ndio alama ya nasbu. Wa khafdhu, na alama ya khafdhu yani jarri pia hivyo hivyo, ye pale, bilmuslimina, bilmu'minina, pale pale mwisho ile ye yenye sukuni ni alama ya khafdhu na alama ya nasbu hiyo hiyo. Wa amma al-asmaul khamsatu, na ama majina matano, anasema faturfa'u bilwawi, nayo anapata irabu kwa wau. Asmaul khamsa, mfano wake abuka, akhuka, hamuka. Hayo majina matano pale. Kwa mfano abun, ukiongeza wao yenye sukuni abu, umeona, abuka baba yako, akhuka kaka yako. Kwa hiyo faturfa'u bilwawi, inapata irabu, inarufaishwa kwa irabu ya wau. Watunsabu bil alif, na inapata irabu ya kunasibishwa kwa kuwekea alifu, ikiwa katika hali ya nasbu inawekea alifu, abaka, akhaka, hamaka na kadhalika hizo. Sawa. Watukhfadhu bilyai, na inapata irabu ya khafdhu, yani jarri, irabu ya jarri kwa kuweka ye, kusema abi, abika, akhika, hamika, kwa kuweka ye. Haya. Wa amma al-af'alu al-khamsa, ama vitendo vitano. Wa amma al-af'alu al-khamsatu, ama vitendo vitano, faturfa'u bidnun, vina irabika kwa kuwekewa nuni. Mfano useme yadhribuna au tadhribuna. Umeona? Kwa hiyo pale kusibiti nuni pale, ile nuni, basi hiyo nuni alama ya rafu. Vitendo vitano kama vinavyofahamika: fi'l mudhari, kullu fi'l mudhari, kila kitendo cha mudhari itakapokuwa imefanyaje, imeshikamana na alifu ya uwili au wau jamaa au yau almukhatabati. Umeona bwana? Kwa hiyo katika alifu ithnain, alifu ya uwili, unaweza ukasema yadhribani, tadhribani. Hapo kuna Pale nuni, zile nuni zile ndo zinawakilisha kuonyesha kwamba ipo katika hali ya nini, ya rafu, fi halati rafu, au kusema yadhuribuna watadhuribuna, zile nuni watadhuribina, zile nuni basi zinaonyesha katika hali ya rafu. Watunsabu watujzamu bihadhfiha, na inapata irabu ya nasbu na jazmu kwa kuondosha bimaana hiyo nuni. Kwa kama ilivyosema turfa'u bin nuni wa turfa'u bin nuni, inapata irabu kwa kutiwa nuni, kwa mfano yadhribuna watadhribuna, na inapata irabu ya nasbu kwa kuondosha. Ukiondosha nuni basi ndio inakuwa irabu ya nasbu. Wajazmu, na kuitia sukuni kwake hivyo hivyo, kuondosha nuni baada ya kuingia kile kinachotia nasbu, nini kinachotia jazmu, jazmisho kile kiingia, basi nuni inaondoka. Kwa inshallah taala bimashiatillahi, kwa matashi ya Allah tumefika hapo leo, tuishie hapo, na biidhnillah Allah akipenda tutakuja kuelezea katika mlango unaofuata, babul af'al, nini, mlango unaelezea vitendo. Kwa inshallah taala usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua ili Allah atufanyie wepesi, atupe istidadi ya kuweza kuyafanya haya katika uweledi unaotakiwa. Assalamu alaikum warahmatullah.